Naam, hapana shaka mzima buheri wa afya mtazamaji wa EATV. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Mamlaka ya usimamizi wa udhibiti wa hifadhi ya jamii nchini Tanzania SSRA imesema itawachukulia hatua waajiri wanaowalazimisha wafanyakazi wao kujiondoa katika mifuko ya hifadhi ya jamii ili wapewe mafao yao bila ridhaa ya mwanachama. SSRA imeeleza hayo jijini Dar es Salaam leo wakati mkurugenzi wake Bi Irene Isaka akizungumzia juu ya maadhimisho ya wiki ya hifadhi ya jamii inayotarajia kuanza Mei 13 mwaka huu.
Tutawachukulia hatua waajiri wanao waandikia wafanyakazi wao kwamba wameachishwa kazi, kumbe hawajaachishwa kazi, ili tu waende wakachukue withdraw. Tuna waajiri wazuri ambao wametupa ushirikiano mzuri, ambao mfanyakazi amecollude na HR akaandikiwa barua ameacha kazi. Cheki ilipofika mwajiri akasema huyu mtu yuko kazini, mbona ameletewa? Akapiga simu kwenye mfuko husika, huyu mtu mbona sijafukuza kazi, mbona mnampa fao la withdraw? Sisi kama mamlaka tunajaribu kutengeneza vigezo ambavyo vitasaidia watu wanapoachishwa kazi waweze kupata fao la kuwasaidia kipindi hicho, wanaita unemployment insurance benefit, ambayo tunaiandaa bado iko kwenye ngazi ya wadau, ili kusaidia mtu anapoacha kazi aweze kujimudu wakati anatafuta kazi sehemu nyingine.
Tuendelee na Kurasa. Ubalozi wa Italia nchini Tanzania umeahidi kusaidia hospitali ya rufaa ya Mtakatifu Gaspar iliyopo Itigi mkoani Singida katika harambee ya kuchangisha fedha iliyoandaliwa na ubalozi huo na kufanyika kesho jijini Dar es Salaam. Ubalozi huo umeandaa harambee hiyo kwa kuwaleta wanamuziki na wasanii kutoka nchini Italia watakaotoa burudani ambayo ni sehemu ya kuwashawishi watu kuchangia harambee hiyo inayolenga kuboresha afya mkoani Singida.
To raise good funds, which we would like to support the request of hospital, which they need some operational table for the surgery units. This hospital is really far from Dar es Salaam and is, as far as I know, they are doing a great job.
Watasaidia hospitali kupata kununua operating table nyingine mpya. Hii anaweza kusaidia watu wote ya Singida wanakuja hospitali ya rufaa. Kila mwaka wanafanya kama pasuaji 1500.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Umoja wa Ulaya nchini Tanzania umeeleza kuridhishwa na jinsi serikali ya Tanzania inavyoshughulikia masuala ya amani katika ukanda wa Afrika Mashariki, ikiwa ni pamoja na jinsi inavyoshughulikia tukio la mlipuko wa bomu uliotokea katika kanisa Katoliki parokia Mtakatifu Mfanyakazi jijini Arusha hapo jana. Balozi wa Jumuiya ya Ulaya nchini Tanzania Filberto Ceriani Sebregondi amesema hayo wakati akizungumzia mambo mbalimbali yakiwemo masuala yanayohusu amani na usalama ambayo yatakuwa sehemu ya mjadala wakati wa maadhimisho ya wiki ya Umoja wa Ulaya yanayoanza leo na kufikia kilele chake Mei 12 mwaka huu.
There was an attack on a church in Arusha. Of course, neither us nor the media or the police are still quite clear whether it has been really an attack with a bomb or something else. Nevertheless, we want to take this opportunity to express our condolence to the families of the victim, to the community of the victims. And in any case, we have already in the past condemned very severely any attack based on religious difference, and we have called with a statement. Of course, we also call on the authorities to make all the necessary investigation to know who are the perpetrators and the causes of this attack, if it is confirmed that it was an attack with a bomb on a crowd outside a church.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna nini? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa na kisha tutumie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni news@eatv.tv na ile ya kurasa@eatv.tv. Hivyo tutafurahi sana kupata maoni yako. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.